Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepewa kwa ajili ya kuongea juu ya namna akili ya binadamu inavyoweza kufanya kazi. Watu wengi tunapata kujua kwamba tunazo akili, lakini kwa bahati mbaya hatujui akili zetu zinafanyaje kazi. Na kuna baadhi ya watu matatizo yamekuwa yakijirudia rudia kwao, na wamekuwa wakijiuliza pia kwa nini matatizo yanajirudia, kwa nini matatizo yanajirudia. Sasa leo naomba nitoe somo ambalo litarekebisha maisha yetu. Watu wengi hatujui kwamba akili inaweza kuwa nzuri sana kwa mwanadamu na akili inaweza kuwa mbaya sana kwa mwanadamu. Sasa leo niende kwa kina kidogo nizungumzie jinsi ambavyo mfumo upoje na mpaka udhihirisho unatokea kwenye vitu ambavyo tunavyo inakuwaje. Jambo la kwanza ambalo nataka niseme ni kwamba binadamu anafikiria, fikra zake zimejikita kwenye wazo. Wazo ndio chanzo cha kila kitu kwa mwanadamu. Mwanadamu anapopata wazo kichwani mwake, kinachokuja ile wazo linakuwa katika mfumo wa picha. Kwa ile picha inakuwa imejichora, imekaa pale mbele. Kwa hiyo kwa mfano mtu akipata wazo la kuiba, kwa hiyo pale linajichora neno kuiba, linajiandika pale kwenye soft copy. Kwa hiyo kila atakapokuwa anakaa atakuwa anasoma ile kuiba, kuiba. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtu ataanza kuzungumza maneno yanayohusiana na kuiba, kuiba, kuiba. Na baada ya kuwa amemaliza kuzungumza yale maneno, atakapokuwa anazungumza maneno anasababisha ubongo uamrishe mwili kufanya matendo dhidi ya ile picha ambayo ipo katika akili yake kwa mfumo wa picha. Kwa hiyo baada ya kuwa amezungumza au amezungumzia kuiba, huyu mtu tutegemee kwamba baada ya siku chache ataiba kweli. Kwa hivyo ndivyo vitu vinavyokuwa. Vile vile hata kwenye upande wa mawazo chanya. Kwa mfano una wazo la biashara. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba picha yako itajichora pale kwenye akili, kwa utakuwa unawaza kwa mfumo wa hiyo picha ambayo unaitazama kila wakati. Utaanza kuona flame, utaanza kuona sehemu ambayo biashara yako itakuwa, utaanza kuona bidhaa zako. Kwa hiyo utaanza kuona vitu vya namna hiyo. Na baada ya kuwa hiyo picha unaiangalia mara kwa mara katika macho ya akili yako, basi utaanza kuona, unaanza kuzungumzia masuala ya biashara. Kwa hiyo tayari ubongo utaanza kuamrisha mwili wako kuanza kufanya matendo yanayoashiria kufunguliwa kwa biashara. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kuchukua hatua ya kwenda kuangalia mahala pa kufungua biashara, utaanza kuangalia flame za kufungua biashara, utaanza kuangalia namna gani unaweza kuhandle biashara, utaanza kuona ni wapi bidhaa utaifuata. Kwa hiyo hatimaye utakuwa umefungua hiyo biashara. Sasa kwa wale wenzangu ambao kila wakati wanazungumza, anasema maisha ni magumu, alafu anaanza kuona ugumu wa maisha, anaanza kumfuatilia kwa kasi, ni kwa sababu tu ya ile picha ambayo ameweka kwenye akili yake. Kwa hiyo hiyo picha itamsababisha aanze kusema maneno maisha ni magumu, alafu mwisho wa siku ubongo utaamrisha mwili na mwili utaanza kufanya matendo yanayoashiria ugumu wa maisha. Kwa hiyo ni vizuri sasa sisi tuelewe namna jinsi ambavyo ubongo unafanya kazi, na kisha tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Na shauri sana tuwe makini na namna tunavyowaza, tuwaze mawazo chanya au mawazo yakinifu. Mawazo yakinifu yatatusababisha tuwe na maneno yakinifu. Maneno yakinifu yatasababisha tuwe na vitu yakinifu katika matendo. Kwa hiyo huu ndio ushauri wangu ambao naotoa kwa watu wote. Kwa ukiwaza vibaya na vitu vibaya vinakufuata. Ukiwaza vyema na vitu vyema vinakufuata, au vitu vizuri vinakufuata. Kuwa makini na unachokiwaza. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Asante.